Baada ya mwanamume kupanda mimbar na kutoa zile shahada nne kwamba mimi nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mke wangu amezini na kuwa huyu mtoto si wangu mimi, asema hapo kutapatikaniwa mambo matano. Baada ya kitendo hicho kufanyika, mambo matano ni lazima yapatikaniwe. Jambo la kwanza ni kuanguka adabu ama iqab kutoka kwa yule mwanamume, kwa sababu tumesema kuwa mwanamume au mtu yoyote anaposema kwamba fulani amezini, basi yeye yuwakamatwa aitishwe mashahidi ili lile jambo lake la kusingizia mtu kuwa amezini lithubutu. Inapokuwa hana mashahidi, basi yeye atapata haddi, atapigwa mboko 80. Sasa huyu mwanamume anaposema kwamba mke wake amezini mpaka imefikia wakati kwamba mke wake amepata mimba, mtoto ambaye kwamba si wake, basi yeye moja kwa moja huwa yuko mahakamani. Kwa hiyo mahakama imeendelea mpaka imekuwa yule mwanamume amepanda mimbar na amefanya mulaana. Sasa ile haddi ambayo kwamba ilikuwa apigwe maadamu amefanya liani itaanguka. Jambo la pili ni kuwajibika adabu ama haddi kwa yule mwanamke, manake ikianguka kwa mwanamume lazima ishukie kwa nani? Kwa mwanamke. Kwa hiyo inapokuwa mwanamume amepanda mimbar kufanya lian, yeye huwa adabu imeanguka kwake yeye, hana haddi ya kupigwa, ile haddi yake inaangukia kwa nani? Kwa mwanamke. Jambo la tatu ni kuondoka pia firash. Firash maana yake ni kitanda. Hii ni kinaya ya kuwa ndoa yao imefanya nini? Imekwisha. Yani inaondoka kuwa yule mwanamke ni mke wako, kwa sababu mwanamke ndiye firashi ya mwanamume, mwanamke ndiye kitanda cha mwanamume. Kwa hiyo inapokuwa mwanamume umefikia haddi ya kufanya lian, ule ufirashi wako kwa yule mwanamke unafanya nini? Unaondoka. Kama tulivyosema, ni kinaya ya kuwa mwanamke anakuwa si mke wako tena, na vile vile unakuwa umekataa mtoto na umemkanusha mtoto, ni kwamba mtoto yule si mtoto wako tena. Maadamu umepanda mimbar na ukamshuhudilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwanamke amezini na unashuhudilia kwamba mtoto si wako, basi ukimaliza tu kufanya kiapo kama kile, mtoto inakatwa kisheria kwamba si wako wewe. Jambo la tano ni kuharamishwa baina yako wewe mwanamume na mwanamke yule milele. Twajua kwamba kuoanwa kupo na kuachana kupo, lakini twajua vile vile kwamba mwanamke na mwanamume wanapoachana, ikiwa ni talaka moja ama mbili, bado mwanamume anao nafasi ya kumrejelea yule mwanamke bila ya masharti. Na inapokuwa mwanamume amemwacha mwanamke talaka tatu, anakuwa ameachana na yeye, bado yule mwanamume anao nafasi ya kumrejelea yule mwanamke japokuwa kwa masharti matano ambayo kwamba tumeyataja sana. Lakini inapokuwa furqa yenu imekuja kupitia kualian, umefanya mulaana, umepanda mimbar katika aljami msikitini, watu khalaiq wamejazana, wewe umesimama, umetia doa, umetia aibu, umethubutisha zinaa ya yule mwanamke, nyinyi lazima muachanishwe, na mkiachanishwa, wewe umeachana na yule mwanamke milele, huwezi tena kufanya nini? Kumrudia tena maisha yako yote. Hata ukamuona yeye amebadilika hurul aini ndani ya dunia, ukaja ukasema do, mimi sikujua huyu mwanamke, nilidhania tu mimi, kumbe hakuzini maskini, na sasa mimi katika dunia yangu sioni mwanamke mzuri kuliko yeye, na akachenja, amekuwa yuang'ara kama malaika, kama hurul aini wa duniani. Sasa mimi ustadhi, hebu niangalie kauli yoyote katika vitabu niweze kufanya nini? Kumrudia. Ilivyokuwa ni mustahili wewe kumrejelea yule mwanamke, ndivyo ilivyokuwa mustahili ustadhi kupata kauli katika kitabu ya kuwa wewe wafaa kumrejelea yule mwanamke. Yani hakuna kauli hiyo. Ukisha kumfanyia mwanamke li'an, hakuna tena namna ya kumrudia. Kwa hiyo hiyo ni tahrim ala al-abad, ni haramu milele. Sasa tumesema katika hukumu tano, moja katika hukumu hizo ni kwamba ikianguka haddi kwa mwanamume huangukia kwa nani? Kwa mwanamke. Hiyo ni hukumu ya pili. Sasa yule mwanamke naye ambaye kwamba haddi imemwangukia yeye, sasa kwake naye huondoka, na yeye afanye li'ani. Sasa arudishe kauli ya mwanamume, aseme kwamba nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba fulani ibni fulani ni mrongo katika yale ambayo kwamba amenisingizia kuwa mimi nimezini. Arba marat, mara nne. Aseme mara ya tano tena baada ya hakim kumpa mawaidha, bibie, ukhti yangu, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu ya dunia ni ndogo kuliko adhabu ya akhira. Yani ishara ya kuwa kama umezini usipande mimbar ukajifanya wamdanganya Mwenyezi Mungu, kumbe wajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo shuhudilia na ufahamu kwamba adhabu ya dunia ni ndogo kuliko adhabu ya akhira. Fikiria hesabu 100 na 1000. Kama umefanya jambo kweli usipande mimbar, sababu ni hatari. Sasa ikiwa mwanamke amesikia mawaidha ya hakim na mwenyewe ana uhakika kwamba mimi sikufanya hili jambo, basi atasema mara ya tano, na hapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala zinishukie inapokuwa huyu mwanamume ni mkweli. Kwa hiyo akifanya hilo mwanamke, ile haddi yake naye kupigwa mawe mpaka kufa itafanya nini? Itaanguka. Kwa hiyo haya ndio yale ambayo kwamba yanafungamana na li'an.